Of Jesus Christ.
Kuna mtu umekuja, jicho lako la kushoto halioni
There's a person you came, your left eye cannot see, and it has something in that eye.
na lina kitu ndani ya hilo jicho. Hicho kitu sasa ninapoongea, uwezo wa Bwana uko juu yako, kinatoweka, kinapotea saa hii, kinapotea kama upepo saa hii, katika jina la Yesu Kristo.
That thing as I speak, the power of God is upon you, is disappearing. It disappears now. It disappears as a wind now. In the name of Jesus Christ.
Kuna miujiza.
There are miracles.
Kuna mtu umekuja, mguu wako wa kulia huwezi kutembea, huwezi kutembea, kuna shida kwenye mguu wako wa kulia.
There's a person you came, your left leg, your right leg, you cannot walk. You cannot walk. There's a problem in your right leg.
Yesu anakuponya saa hii.
Jesus is healing you.
Nguvu ya Mungu iko juu yako na unapokea uponyaji saa hii.
Right now, the power of God is upon you. And you're receiving healing now.
Hilo tatizo limekwisha saa hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
That problem is over now. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Yule ambaye shingo yako ilikuwa haizunguki, tayari umeshapona, anza kuzungusha shingo yako.
You who your neck couldn't turn, you're already healed. Start turning your neck.
Yule ambaye ulikuwa na shida ya jicho, tayari jicho lako limefunguka, anza kucheki jicho lako.
And you who had the problem of the eye, your eyes already open. Start checking your eye.
Yesu amekuponya.
Jesus have healed you.
Thank you Jesus. Inua mikono yako juu.
Sante Yesu. Lift up your hands.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Dakika hii kuna uponyaji, kuna miujiza kupita kawaida.
This minute there is healing. There are miracles are more than usual.
Wewe uliyekuja na ule unatazama kwenye TV, uliye na tatizo kwenye uti wa mgongo, hilo tatizo linakwisha saa hii.
You who came and those who are watching on TV, you have a problem in your backbone. That problem is over now.
Uti wako wa mgongo unarudi upya,
Your backbone will be set new.
kila kitu kinarudi upya.
Everything will go back new.
Pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea muujiza.
Receive healing. I receive miracle. Receive miracle.
In Jesus name, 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 in Jesus name.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Yoyote mwenye tatizo la moyo, dakika hii ninapoongea, kuna uponyaji mkuu wa Mungu juu ya kila mwenye tatizo la moyo.
Whoever has a problem of the heart, this minute as I speak, there is a great healing of God over everyone who has the problem of the heart.
Unapokea muujiza wako saa hii.
You are receiving your healing now.
Receive it in Jesus name.
Pokea sasa kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus name.
Pokea sasa kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus name.
Pokea sasa kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus name.
Pokea sasa kwa jina la Yesu.
Rabo shakataba.
Yes, Lord.
Rabo shikataba.
Thank you, Jesus.
Umekuwa na shida.
You had a problem.
Umekuwa na shida ya bawasiri.
You've been having a problem of hemorrhoids.
Bawasiri ndani ya ndani au ya nje.
The hemorrhoid of within or outside.
Saa hii ninapozungumza, hiyo tatizo limekwisha.
Right now, as I speak, that problem is over.
Limekwisha.
It's finished.
Na kuna mdudu alikuwa anasababisha hivyo, anatoka in the mighty name of Jesus.
And there is a bug that was causing that is coming out. Katika jina nyeusi la Yesu.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Kila mmoja ukiwa umeinua mikono,
Everyone, while lifting your hands,
chukua mkono mmoja, weka mahali kunasumbuliwa.
take one hand and lay where you are troubled.
Na kuna watu ndani ya dakika hii unatapika vitu ambavyo havikuwa vitu sawa ndani ya mwili wako.
And there are people in this minute, you're vomiting the things which were not right in your body.
Sasa hivi vinatoka.
Right now they are coming out.
Uweza Bwana uko juu yako na unakufungua saa hii.
The power of God is upon you and is delivering you now.
Kila uchawi unaharibiwa saa hii.
Every divination is destroyed now.
Kila mdudu wa giza anatoka.
Every evil bug is coming out.
Kila chochote ulichowekewa kinatoka katika jina la Yesu.
Whichever they put in your body is coming out. In the name of Jesus.
Just believe.
Amini tu.
Just believe.
Amini tu.
Amini tu, unapona, unafunguliwa.
Just believe. You are healed. You are delivered.
Hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu.
There is nothing which is hard before God.
Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu.
There is nothing impossible to God.
Amini tu.
Just believe.
Weka mkono mahali hapo.
Lay hand on that place.
Popote pale ulipo.
Wherever you are, anywhere you are, you are delivered.
Popote pale ulipo, unafunguliwa. Na kuna mtu ulifungwa nguvu zako za kiume,
And there's a person, your manhood power was bound.
hiyo roho chafu inatoka
That evil spirit is coming out.
na unafunguliwa saa hii.
And you are receiving deliverance now.
Weka tu mkono wako pahali kunasumbuliwa na hesabu mara 7, utakuwa umefunguliwa.
Just lay hand where you had a problem, and I count to 7. You'll be completely delivered.
Napomaliza 7, na tatizo lako limekwisha.
As I finish with number 7, and your problem is over.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
1,
1. Receive the touch of God.
2,
2. Receive the touch of God.
ulemavu unaondoka,
Lameness disappears.
uziwi unakuachia,
Deafness disappears.
ububu unatoweka.
And Dumb disappears.
3,
3. Touch.
4,
4. Touch.
5.
5.
Thank you, Jesus.
Santa Yesu. Touch. Touch. Touch.
6.
6.
Kokote uliko unapokea muujiza sasa.
Anywhere you are, you're receiving your miracle now.
Kokote uliko, mkono wa adui unaachia maisha yako.
Anywhere you are, the hand of the enemy is loosing your life.
Pokea.
Receive.
7.
7.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
In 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 Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Ulemavu umekuachia.
Lameness disappears and loose you.
Uwete umekuachia.
And crippleness disappears and loose you.
Kupooza kumekuachia.
Paralysis have loosened you.
Uvimbe umetoweka.
Tumor have disappeared.
Kila ganzi imetoweka.
Every number is disappearing.
Ububu umekuachia.
The dumbness is losing you.
Macho yako yamefunguka.
Your eyes are open.
Miujiza inaendelea kila mahali.
Miracles continues everywhere.
Kila mahali.
Everywhere.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Inua mikono juu, mshukuru Mungu. Asante Mungu.
Raise up your hands and give thanks to God.
Asante kwa kuniponya.
Thank you, Jesus. Thank you for healing me.
Asante kwa kuniponya.
Thank you for healing me.
Asante kwa kunifungua.
Thank you for delivering me.
Asante kwa kuniweka huru.
Thank you for setting me free.
Asante kwa kunibariki.
Thank you for blessing me.
Asante kwa kuniinua.
Thank you for lifting me.
Asante kwa kubariki maisha yangu.
Thank you for blessing my life.
Asante kwa kubariki nyota yangu.
Thank you for blessing my star.
Asante kwa kuponya familia yangu.
Thank you for healing my family.
Nimepokea sasa.
I've received now.
Imekuwa sasa.
It is done now.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Toa sauti ya shukrani.
Raise a voice of thanksgiving.
Toa sauti ya shukrani.
Raise a voice of thanksgiving.
Toa sauti ya shukrani.
Raise a voice of thanksgiving.
Toa sauti ya shukrani.
Raise a voice of thanksgiving.
Toa sauti ya shukrani.
Raise a voice of thanksgiving.
Sasa hivi imeshakuwa, umefunguliwa, umeponywa kwa jina la Yesu.
Right now, it is done. You're delivered. You're healed. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
You are free.
Uko huru.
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 You are healed. In the mighty name of Jesus.
Umepona. Katika jina la Yesu.
Maya kata baba baba.
Yes, Lord.
Inua mikono juu.
Raise up your hands.
Inua mikono juu.
Raise up your hands and respond with amen.
Itika amen. Natamka umeponywa tatizo lako.
I declare your problem is healed.
Natamka umeponywa tatizo lako lote.
I declare your whole problem is healed.
Natamka umefunguliwa vifungo vyako vyote.
I declare all your bondages are.
Itika kwa sauti bila mashaka.
Respond with a loud voice without a doubt.
Umeponywa tatizo lako lote.
All your problems are over.
Umefunguliwa vifungo vyako vyote.
You're delivered from all your bondages.
Macho yako yamefunguliwa katika jina la Yesu.
Your eyes are opened in the name of Jesus Christ.
Uvimbe umetoweka katika jina la Yesu.
Tumor have disappeared in the name of Jesus.
Kila ulemavu umeondoka kwenye mwili wako Jesus name.
Every lameness have disappeared from your body in the name of Jesus.
Kila upofu umetoweka katika jina la Yesu.
Blindness have loosened you in the name of Jesus Christ.
Kila kifungo kimeharibiwa in Jesus name.
Every bondage is destroyed in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Put your hands to Jesus. Beautiful claps.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Start doing what you couldn't do.
Inuka sasa.
Stand up now.
Wewe ulikuwa huwezi kusimama, inuka.
To you who couldn't stand, stand.
Nakwambia inuka sasa.
I tell you to stand now.
Umesamehewa na umeponywa.
You're forgiven and you're healed.
Simama.
Stand up.
Uliyeletwa umebebwa.
To you who are brought here carried, stand up now.
Inuka sasa, unaweza kutembea.
You can walk.
Ulikuwa huwezi kuinuka, inuka.
You couldn't stand, stand.
Ulikuwa huwezi kutembea, tembea.
You couldn't walk, walk.
Ulikuwa huwezi kuongea, ongea.
You couldn't speak, speak.
Ulikuwa huwezi kuona, anza kuona.
You couldn't see, begin to see.
Ulikuwa huwezi kusikia, anza kusikia.
You couldn't hear, begin to hear.
Inuka.
Stand up.
Inuka.
Stand up.
Anza kumshukuru Mungu.
Start thanking God.
Wewe ulikuwa na magongo, uliokuwa na fimbo, inua juu.
You who had crutches, you had a rod, lift it up.
Inua juu fimbo yako.
Lift up your rod.
Inua juu magongo yako.
Lift up your rod, your crutches.
Sijui nani ameweka mbali wale watu kule. Simama, inuka. Naomba mwatengeneze njia wale walikuwa na magongo.
Simama. Tembea, njoo.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Mtume baada tu ya wewe kupanda hapa, kaka anasema alikuwa anasikia kitu kinapanda shingoni na kushuka.
Baada?
Baada ya wewe kuanza kuachilia neno hapa, kaka hapa anasema kuna kitu kilikuwa kinapanda kutoka tumboni.
Ndio. Kinapanda kutoka wapi?
Kutoka tumboni kinapanda mpaka shingoni.
Ndio.
Lakini tu baada tu ya kuendelea na maombi ametapika shilingi 20 ya zamani mtume.
Shilingi 20 ya zamani.
Shilingi 20 ya zamani.
Pigia Yesu makofi mazuri. Panda hapa juu. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na mgongo wa mtume kwa miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili na amekuja na hayo maumivu hapa.
Cheki mgongo wako. Cheki mgongo wako.
Nimepona kabisa sasa hivi.
Umepona. Umetoka wapi?
Nimetoka Mbeya.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi ya juu.
Raise up your hands and clap your hands to Jesus.
Ninaona watu wameinua magongo kule.
See people are lifting their
Ninaona
Apostle, kuna kitu
crutches.
watu wameinua magongo kule.
See people are lifting their
Wape
mtume, kuna kitu
crutches.
njia.
kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Muujiza mtume.
Ndio.
Hawa watu wawili unaowaona wamenyanyua magongo hapa Apostle, walikuwa hawawezi kutembea bila kutumia magongo haya mtume.
Ndio. Naomba maiki za watangazaji ziongezwe. Walikuja?
Hawawezi kutembea bila kutumia haya magongo mawili kwa muda mrefu Apostle.
Nini kimetokea sasa?
Baada tu ya upako Apostle, wamenyanyua magongo wanatembea mtume.
Tembea, njoo hapa, njoo hapa. Wape njia. Nataka askari watakaowasaidia watu haraka haraka. Pita, njoo hapa. Pigia Yesu makofi ya juu. Kila mmoja mpe Mungu utukufu. Inua mikono yako juu. Mpigie Yesu makofi.
Everyone give glory to God. Clap your hands to Jesus.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Washami waliokuwa wamevamia afya za watu sasa wameondoka mtume.
Ndio.
Mama hapa alikuwa na uvimbe, lakini mara baada ya maombi anacheki uvimbe haupo.
Mama alikuwa na uvimbe wapi?
Nilikuwa na uvimbe hapa mkono wa kulia, uko unanisumbia ndio, na nyonga ilikuwa inaniuma sana, kukaa napata shida.
Wa kulia. Minya sasa.
Na upo apata maumivu hayapo, hayapo, hayapo mtume.
Cheki nyonga yako. Pigia Yesu makofi. Njoo. Simama hapa. Wewe umetoka wapi? Sumbawanga. Umetoka Sumbawanga. Ulikuwa unatumiaje hii? Tuonyeshe ulikuwa unatembea. Hivyo. Umetoka Sumbawanga. Tembea, ulikuwa unatembea na gongo yako. Hivyo, bila hii ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi.
Huwezi kabisa.
Yeah.
Mama, umetoka wapi?
Nimetoka Kigamboni.
Kigamboni hapa. Ulikuwa unatumia hii?
Nilikuwa natumia gongo toka 2024 mwezi wa
Tuonyeshe ulikuwa unatumia. Fanya vile vile. Brother, njoo hapa. Tembea. Ulikuwa huwezi kutembea hivi?
Nilikuwa siwezi.
Nini kimetokea?
Nimepona.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nenda pale. Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Kambi za Washami zimevamiwa mtume.
Aha.
Dada hapa anasema jicho lake la kulia lilikuwa haliwezi kuona umbali mrefu mtume.
Ndio.
Leo mara baada ya kuachilia upako, anasema anaona vizuri huko mbele mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Mwinue huyo, mlete hapa. Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Kambi za Washami mtume zimevamiwa kweli kweli.
Ndio.
Wamerejesha mtoto waliokuwa wamemchukua mtume.
Wamerudisha.
Wamerejesha mtume.
Ndio.
Mama hapa ana mimba miezi 7.
Aha.
Alienda hospitali wiki Jumatano iliyopita akaambiwa watoto wamekufa mtume.
Watoto wamekufa.
Watoto wamekufa na alitakiwa afanyiwe upasuaji.
Kwani ana watoto wangapi?
Ana watoto wawili tumboni mtume.
Mapacha.
Mapacha mtume.
Aha.
Na anasema yeye aliamua kutoroka hospitali akaja hapa.
Aha.
Sasa hivi baada ya kuvamia kambi za adui mtume, watoto wanacheza tumboni.
Wanacheza.
Wanacheza mtume.
Pigia Yesu makofi. Yuko wapi?
Yuko hapa kuna
Mama, unasikia watoto wanacheza?
ndio.
Pigia Yesu makofi.
Wanagawanyika kabisa, wanapishana hivi.
Wanapishana.
Ndio.
Ai, njoo.
Apostle, kuna kitu kingine kimetokea hapa, ni muujiza mtume.
Nini kimetokea? Aha.
Huyu mama anasema kwa muda mrefu alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo mtume, lakini sasa baada ya maombi amenyua gongo, anaweza kutembea.
Aha. Mama, inua gongo lako, tembea, njoo. Inua juu. Pigia Yesu makofi ya juu.
Apostle, miujiza inaendelea
Apostle, kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
hapa.
Muujiza hapa mtume.
Muujiza mtume.
Aha.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Leta hapa.
Ai.
Muujiza umetokea hapa katika hema la uponyaji mtume.
Nini kimetokea?
Huyu baba kwa zaidi ya miaka 5 mtume alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miaka 5.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi baba amenyanyuka, ameachia gongo, anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi ya juu. Wewe unafanya nini? Achia maisha yake. Unafanya nini kwenye maisha yake? Mara moja. Leo umekwisha. Weka chini. Umekwisha. Achia maisha yake. Ulikuwa unafanya nini? Achia maisha yake. Achia maisha yake. 1, 2, 3. Jesus name. Popote pale ulipo, leo ni siku yako ya kufunguliwa. Mama, njoo, njoo, njoo. Ulikuwa unatembea hivyo
Tembea na gongo toka 2025.
toka 2025
2024 mwezi wa 5.
unatembea na gongo,
Mgongo umefanyuka pamoja na nyonga umeachia na
mgongo ulikuanyuka. Yesu amekuponya. Kila roho chafu zimeachia maisha yako na kila matatizo ya mgongo yamekwisha. Jesus name. Mama, umefunguliwa, muinue. Umepona.
Nahitaji uniombee.
Nenda ukazae. Umefunguliwa macho yako, umefunguliwa mwili wako. Baba, umepona. Jesus name. Hallelujah.
Apostle, miujiza inaendelea hapa.
Nini kimetokea pale?
Mama hapa alikuwa anatumia huu mkanda kwa muda wa miaka 7 kufunga kwenye mgongo.
Miaka 7 anatumia mkanda huo.
Miaka 7 bila hii hawezi. Ndio mtume.
Aha.
Baada tu ya maombi mama ametoa mkanda na sasa hivi anaweza kuinama na kuinuka bila shida yoyote.
Ulikuwa huwezi kuinama wala kuinuka.
Nilikuwa siwezi kuinama wala kuinuka.
Inama sasa, inuka sasa, inama tena. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa, ni muujiza mtume.
Nini kimetokea hapo? Ndio.
Mama hapa unaiona mbele yako, kwa muda mrefu alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili, kwa muda mrefu, lakini mara baada tu ya upako leo amenyanyua magongo, anatembea mwenyewe.
Kwa muda mrefu. Aha. Naomba muondoe huyo dada hapo, ajue anachofanya. Nini kimetokea sasa?
Sasa mama anatembea mwenyewe na amenyanyua magongo juu.
Ondoa huyo aliye chini, tunataka kumwona yule akitembea. Askari gani hao hawajui cha kufanya? Tembea mama. Inua juu. Pigia Yesu makofi ya juu. Na wewe umefunguliwa kiuchumi. Na wewe umefunguliwa kiuchumi. Inua mikono juu, sema nimefunguliwa.
Raise your hand, say, I'm delivered.
Baada ya hapa kuna mambo muhimu lazima yafanyike kwako.
After here, there are important things must be done to you.
Nitatamka juu yako.
And I will declare
Panda.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
upon you.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Kaka unayemuona hapa amekuwa anatembelea haya magongo kwa muda mrefu sana.
Amekuwa akitembelea magongo muda mrefu.
Magongo mawili kwa muda mrefu mtume.
Yuko wapi?
Yuko huko kushoto kwako.
Aha.
Lakini sasa hivi baada ya maombi mtume alikuwa amekaa mwisho kabisa kule.
Ndio huyo.
Ndio huyu hapa mtume.
Aha.
Anatembea bila magongo, ameshikilia.
Tembea njoo. Inua magongo juu. Pigia Yesu makofi ya juu.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Kambi za Washami zaendelea kuteketezwa kwa upako.
Aha.
Miaka 9 mama alikuwa haoni siku zake mtume.
Miaka 9.
Miaka 9 haoni siku zake.
Ndio.
Baada ya upako mtume, mama siku zimefunguka.
Aha. Ameona.
Ameona tayari mtume.
Pigia Yesu makofi ya juu. Wewe ulikuwa uoni biashara na wewe tayari unaona.
You who couldn't see business, you are already seeing it.
Ulikuwa uoni uchumi wako tayari utaona.
And you who couldn't see economy, you are seeing it now.
Yuko wapi wa mama aje hapa? Mama umepona. Ulikuwa unatumiaje?
Nilikuwa natumia mpaka kwa hapa linauma.
Wapi?
Kwa hapa ya chuma.
Ulikuwa unatembeaje? Ulikuwa unatembeaje? Tuonyeshe.
Nilikuwa nasema hivi.
Hivyo. Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Mimi nasema papa yako.
Airport. Yesu amekuponya.
In Jesus' name. Umepona. Jesus name. Wewe niangalia hapa. Sema nimepona. Sema nimepona.
Nimepona.
Kwa jina la Yesu. Tembea. Njoo. Umeteseka sana.
Antena. Antena.
Uwe na amani. Umepona katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba kuwe na viti vya kuwasaidia hawa wote wanaoponywa hapa. Watahitaji kupakwa mafuta. Nenda naye pale chini. Pigia Yesu makofi. Nataka nini? Kelele, funga kinywa, toka. Mleta hapa. Watu wote mlio chini hapa, inua mikono juu.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Kambi za Washami zimevamiwa mtume.
Nini kimetokea?
Baba hapa kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa haoni kabisa mtume.
Haoni kabisa.
Ametoka mkoa wa Tabora mtume.
Katoka Tabora.
Ndio.
Amekujaje?
Ameambatana na mke wake mtume.
Mke wake yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Ulikuwa unamshikilia?
Shika mkono.
Ulikuwa unamshikaje?
Hivi nikimwachia nadondoka.
Alikuwa haoni.
Haoni kabisa.
Nini kimetokea sasa?
Saizi baada ya maombi kaanza kuniambia naona.
Nini kimetokea sasa?
Mungu kaona baba, kaona.
Kaona.
Kaona mwanangu. Atakafanya operation ya macho. Ana pressure nikaja huku.
Alikuwa haoni kabisa.
Alikuwa haoni kabisa.
Sasa anaona.
Sasa hivi anaona.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo naye hapa. Njoo hapa.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Mwachie atembee sasa. Nini kimetokea?
Muujiza Apostle.
Aha.
Uliposema kuna mtu anapona macho, dada hapa alikuwa haoni kwa muda mrefu Apostle.
Huyo hapo.
Ndio mtume, na leo ameletwa na dada yake kutoka Geita akiwa ameshikiliwa.
Ndio.
Baada tu ya maombi, dada ametoka nyuma mwenyewe anatembea na anaona vizuri.
Unaona pale?
Naona.
Unafanya nini hapo?
Unapunga mkono.
Ah, pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Yuko wapi baba?
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Mkesha usiosahaulika umefuta historia ya walemavu mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nini?
Hawa wote walikuwa hawawezi kutembea pasipo hizi gongo na fimbo.
Wote watatu.
Ndio mtume.
Aha.
Baada ya upako, historia ya ulemavu imeondoka na wote wanatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo, tembea. Mama amepona. Baba, dada amepona. Nani mtenda miujiza?
Apostle, miujiza
Baba,
Apostle, upako unaendelea.
inaendelea huku.
unaniangalia hapa, unaniona? Unaniona? Alikuwa haoni kabisa.
Nimemshika mkono nikimwachia anadondoka.
Alikuwa haoni kabisa.
Haoni kabisa mpaka alikuwa amestop kwenda kazini.
Hapo unaniona?
Kuona.
Kabisa.
Nakuona.
Nafanya nini?
Unapunga mkono.
Eh?
Unapunga mkono. Unapunga mkono.
Kabisa.
Ndio.
Nifuate. Unaniona? Eh? Pigia Yesu makofi mazuri. Hautateseka tena, umefunguliwa. Mpe kiti pale mpaka wapaka mafuta.
Apostle, upako unaendelea.
Njoo hapo. Nini kimefanyika pale?
Baba huyu nyumba yake imepata furaha tena mtume.
Nyumba imepata furaha tena.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Huyu baba ametokea Mbeya mtume, anasema alikuwa na uvimbe sehemu zake za siri ambao ulipelekea mpaka umeme kukatika kabisa mtume kwa miaka 6.
Ay. Aha. Umeme ukakatika kabisa. Aha.
Baada ya upako uvimbe umetoweka, umeme umewaka mtume.
Umeme umewaka.
Ndiyo mtume.
Baba, umejuaje umewaka umeme?
Nimekuta mwili umesisimuka na jihisi hisia.
Ukahisi kabisa.
Nikahisi hisia.
Miaka 6 unateseka.
Miaka 6 baba.
Hamna umeme.
Na uchumi hamna.
Uvimbe
Na umeisha.
Umefurahi.
Nimefurahi baba.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko nyuma kule.
Miaka 6 hamna umeme.
Hamna umeme na uchumi hamna.
Sasa umeme umerudi na uchumi umerudi. Njoo.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Huyu mama kwa muda wa miaka 7 amekuwa akisumbuliwa na kifua mtume.
Miaka 7.
Ndio mtume, amekwenda hospitali imeshindikana kabisa.
Aha.
Lakini baada ya upako sasa ametapika jiwe kubwa, na baada ya hapo maumivu ya kifua yamekwisha kabisa.
Ametapika jiwe.
Ndio mtume.
Ametoka wapi? Dada, umetoka wapi?
Wilaya ya Ruangwa, Lindi. Lindi wilaya ya Ruangwa.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Tumbo na kifua.
Umepona?
Ndio.
Umesikiaje wakati unatapika?
Maumivu makali.
Eh?
Maumivu makali ya kifua.
Kifuani?
Ndio.
Njoo hapa, njoo hapa.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Mama, Nini kimetokea?
Miujiza inaendelea hapa mtume, katika hema la uponyaji.
Aha.
Mtume, hawa wote walikuwa wanatumia magongo kwa muda mrefu.
Hawa wote?
Wote hawa mtume. Mama hapa kwa mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Ndio.
Baada tu ya maombi amenyanyuka na anatembea mwenyewe.
Aha.
Lakini mama hapa mtume alilala akaamka ameparalyze mguu pamoja na mkono.
Alilala akaamka amepoza.
Ndiyo mtume.
Aha.
Alikuwa anashikiliwa na binti yake hapa.
Yuko wapi binti yake?
Binti huyu hapa mtume.
Ulikuwa unamshikiliaje mama?
Mama tulikuwa tunamuinua na kumbeba. Leo mama anatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Mtume, wote hawa tayari wamepokea.
Wote mmepona. Njoo mbele, njoo hapa.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Waachieni njia pale. Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Kambi za Washami mtume zimevamiwa, walikuwa wanamtesa mtoto.
Ah.
Mtoto huyu kuanzia na miaka 4 mtume alikuwa haoni.
Ndio.
Na aliambiwa akafanyiwa upasuaji.
Aha.
Lakini baada ya upako mtoto leo anaona.
Baada ya upako
Mtoto sasa hivi anaona.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Naomba hiyo mic za watangazaji zipe sauti, hazina haja ya kubanwa. Nini kimetokea?
Mkesha usiosahaulika unaendelea kufuta vimbe kwa wanawake wote hawa.
Wote hawa.
Ndio mtume.
Aha.
Dada hapa alikuwa na uvimbe kwa zaidi ya miaka 30.
Ndio.
Mama hapa alikuwa na uvimbe zaidi ya miaka 14. Mama hapa alikuwa na uvimbe zaidi ya miaka 8. Hapa mama miaka 7. Hapa miaka 2. Baada ya upako usiosahaulika, Washami wamevamiwa na vimbe zimetoweka.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Kambi za Washami zimevamiwa mtume.
Ndio.
Dada hapa kwa muda mrefu tangu akiwa shule mtume alikuwa haoni na alikuwa anatumia miwani hii mtume.
Miwani.
Ndio mtume.
Aha.
Mara baada ya upako anasema sasa hivi anaona vizuri mtume.
Ulikuwa huoni vizuri? Ulikuwa unaona nini?
Nilikuwa nikiangalia naona watu wawili wawili.
Sasa hivi unaniona mimi wawili hapa?
Hamna, na kona mmoja. Alafu jicho lingine liko linatoa machozi, muda wote anatoa machozi.
Sasa
hivi limekauka machozi.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa.
Apostle, pia kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Dada anasema kwa muda mrefu sana tumbo lilikuwa linamsumbua mtume.
Ndio.
Mpaka kupelekea akaachwa na mume wake kwa sababu alikuwa hashiki ujauzito mtume.
Tumbo lilikuwa linauma.
Linauma sana mtume.
Akaachwa na mume.
Akaachwa na mumewe.
Aha.
Kwa sababu alikuwa hapati mtoto na hashiki mimba mtume.
Ndio.
Leo mara baada ya kuvamia kambi za Washami, ametapika nyama mtume.
Aha. Nyama?
Ndio mtume.
Naomba kamera pale. Nyama.
Ndio mtume.
Mbichi imeiva.
Nyama mbichi mtume.
Sogeza kwenye kamera brother, unaogopa nini? Umetapika. Eh?
Nimetoa na kijiwe.
Kiko na kijiwe?
Eh.
Hii dunia hii. Kila Washami wamesambaratishwa.
Unasikiaje sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Hakuna shida tena.
Kitovu kilianza kuvuta Kabla wakati unasema jiungamanishe, angusha hao Washami.
wakati unatapika. Washami.
Kitovu kikaanza kuvuruga na kuvuta.
Aha.
Baada ya hapo ndo ulivyoanza kuomba, nikajisikia kama tumbo linavuruga hivi.
Aha.
Baadaye nikawa nimepiga magoti chini. Nilipopiga magoti chini nikahisi kama vile kuna vitu vichungu vinatoka.
Ndio ukasikia nyama inatoka.
Baadaye ulivyohesabu hadi 6 mimi nikapush hicho kinyama. 7 nikatoa hicho kijiwe.
Na kijiwe.
Ndio.
Pigia Yesu makofi ya juu. Ai.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Apostle, upako uliowavamia Washami wameshinda kuvumilia walivyovishikilia mtume.
Ndio. Ndio.
Mama hapa alipoteza kijana wake kwa muda mrefu.
Kijana alipotea.
Alipotea mtume. Baada ya upako kijana amerudi mtume, yuko nyumbani.
Saizi.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Leta hiyo picha mama. Alikuja na picha yake.
Alikuja na picha yake, kijana alipotea kwa muda mrefu.
Mama njoo hapa. Yuko, umejuaje yuko nyumbani?
Simu sasa hivi.
Wamekupigia?
Wamenipigia nyumbani, mtoto wangu amepotea, alikuwa anakuja Kawe, kapotea Morogoro na kapatikana Kwa muda wa mwezi mmoja na siku 5.
Alipotea kwa muda gani? Ukainua picha yake? Yuko nyumbani sasa hivi.
Yuko nyumbani sasa hivi.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Upako mtume, hakika watu hawa hawataisahau siku ya leo.
Ndio.
Wamekuja wanatembea kutumia magongo na wengine fimbo mtume.
Aha.
Lakini baada ya upako huu wa leo wote wamenyanyua fimbo na magongo wanatembea wenyewe.
Wote hawa?
Wote mtume.
Tembea. Tembea haraka. Tembea kwa jina la Yesu. Haleluya. Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua.
Wa sasa.
Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua. Ewe baba, ewe mama.
Mimi nachagua.
Amen. Tunamaliza.
Apostle, muujiza hapa. Mtume, kuna muujiza hapa.
Ndio.
Baada tu ya maombi, wakina mama wote watano walikuwa na uvimbe tumboni.
Hawa.
Baada ya maombi mtume, wote wanacheki tumboni hakuna uvimbe.
Umecheki hamna?
Ndio.
Hamna?
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Sikilizeni, kila uliyekanyaga kwenye mkesha huu, historia yako imebadilishwa in Jesus name. Arise. Arise. Usiogope. Hii ni vita. Sasa nyinyi wote hamwezi kupanda hapa juu. Naomba maji. Sikiliza shuhuda, nataka turuhusu shuhuda kutoka nje ya nchi pale.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa. Ni muujiza mtume kutoka Uganda.
Ndio.
Dada hapa anasema kwa mwaka mmoja na nusu mtume alikuwa haoni siku zake.
Haoni siku zake.
Haoni kabisa.
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu mtume.
Aha.
Sasa hivi baada tu ya maombi mtume, dada tayari ameshaziona siku zake.
Umeona siku zako?
Ndio.
Umejuaje umeziona?
Nimeshahakikisha.
Umeenda kucheki?
Ndio.
Umefurahi?
Yes.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Haya unayoona anashuhudia ni sehemu tu ya miujiza iliyotendeka.
It's just part of the miracle which we are done.
Kuna watu wamepokea taarifa kwenye simu zao hapa hapa.
There are people who have received information in their phones.
Miujiza imetendeka.
Miracle were done.
Kwa jina naomba wote inueni mikono, wote mliotendewa, inua mikono juu.
In the name of Jesus.
Na hatuwezi kushuhudia wote.
All of you who We cannot testify all of us.
Inua mikono juu, tayari mmetendewa.
Raise your hand.
Wote mmeponywa.
All of you are healed.
Wote nyie mmeponywa.
All of you are healed.
Katikati yenu kuna mtu amepokea muujiza kupitia kwenye simu. Yuko wapi pale? Sogea. Naomba watu wa media haraka sikiliza. Kuna huyo, kuna yule mwingine pale. Yule pale mwingine. Haleluya.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yule nyuma pale, hiyo brother pale. Hallelujah. Oh. Sema hallelujah.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume. Huyu baba anasema alikuwa anamdai mtu kwa muda wa miaka 3.
Miaka 3.
Alikuwa halipwi mtume.
Ndio.
Lakini sasa baada ya maombi yale ya simu, tayari ameshalipwa pesa yake yote.
Umelipa yote?
Nimelipa yote Yote tayari.
Tayari. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Sikiliza, haijalishi uko wapi.
It doesn't matter where you are.
Dakika chache zijazo tena nitainua simu yako, uinue simu yako.
Few minutes to come, you will lift up your phone.
Wakati nawaombea hawa, kila mtu inua simu yako.
While I'm praying for them, everyone lift your phone.
Inua simu yako. Watu wote mlioponywa, inua mikono yako juu, wenye shuhuda hapo.
All of you who are healed, lift up your hands.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya miujiza, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya neema yako juu yao.
Father, I thank you for healing, for miracles, for blessing, for your grace upon them.
Asante kwa ajili ya uponyaji wa familia zao.
Thank you for the healing of their families.
Pokea shukrani na sifa.
Receive thanksgiving and glory.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for healing.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Mwanamke, hutateseka tena. Jesus name. Wape nafasi pale pale kae. Jesus name. Aliyetoa jiwe yuko wapi? Ndio huyu. Na wewe huyu aliyetapika nyama. Naomba mafuta. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Sisikii makofi yenu ya utukufu. Pe Mungu utukufu. Matendo yanayotendwa na Mungu mwanadamu hawezi kufanya.
The works that God does, no man can do them.
Jesus. Wewe ndio umeme ulikatika? Ha? Mkeo yuko wapi?
Yuko nyuma huko.
Mambo yako yamekuwa safi.
Amen.
Nenda ukafanikiwe.
Amen.
Mwakani majira kabla ya utazaa mtoto wa kike. Jesus name. Ulilala ukaamka umepoza.
Kaamka nimeparalyze mkono, mguu.
Wewe ni mtoto wake. Mama alilala tu.
Alilala tu asubuhi kaamka ameparalyze.
Mkono, miguu.
Ana mkono na mguu, ana wiki 2. Leo tumekuja naye tumembeba, lakini tumembeba.
Mlimbeba
Saa hizi baada ya uponyaji mama ameamka akatembea mpaka hapa.
mpaka hapa.
Mpaka hapa.
Umetoka wapi?
Geti lenye transformer kule kuna
Wakati mnakuja naye mmembeba, alikuwa anaongea. Alikuwa anaongeaje?
Tumembeba. Hajiwezi.
Akisema alikuwa anasemaje?
Anaongea mdomo mzito, sauti inatoka ulimi
Sasa mama niangalie hapa. Inua mkono. Ni mkono upi?
huu.
Ulikuwa uinuki? Huu.
Hauinuki, ameparalyze mkono na mguu.
Ulikuwa uendi juu?
Hauendi juu.
Mtumishi, navalishwa pampasi kama mtoto.
Ha? Ulivalishwa pampers?
Kama mtoto. Ananivalisha pampasi. Kanisani nakuja mwenyewe nacheza.
Uwe na amani sasa. Ulileta umebebwa.
Nimebebwa na mwanangu.
Nini kimetokea sasa?
Binti yangu. Na mwanangu wa kiume yuko kule.
Usilie sasa, Yesu amekuponya. Nini kimetokea sasa?
Nimepona mtumishi.
Tembea sasa. Tembea. Tembea. Haleluya. Mama umepona.
Nimepona mtumishi.
Weka mikono yako hivi.
Asante Mungu.
Fanya hivi, hivi, hivi. Inua juu. Yesu amekuponya na hautateseka tena. In Jesus. Njoo mtoto wake. Unao furaha?
Sana.
Nani amemponya mamako?
Yesu Kristo.
Nani mtenda miujiza? Usiteseke tena. Mkono wa adui umeondolewa juu yako, nenda ukafanikiwe. Na wewe pokea baraka. Mwinue. Naomba wote ambao nimeshamshukuru Mungu, nenda kakae, kakae. Nenda ukafanikiwe. Umepokea. Umelipwa.
Nilipwa hela yangu yote ya
Nenda ukafanikiwe. Milango yako imefunguka. Maisha yenu.
Mimi nimepona.
Nini?
Nilikuja mwezi wa kwanza nikaja nikashika mkono mguu wako. Ulikuwa unamwaga hivi maji, nikasema mimi leo nashika mguu maana nilikuwa sipati choo. Kuanzia 2019 nimehangaika kwa waganga.
Ulikuwa upati? Ulikuwa upati nini?
Choo nilikuwa sinywi.
Ulikuwa upati choo?
Nilikuwa hili tumbo limeisha liko hapa tu. Nikawa na moyo unauma na kunywa mkojo wangu.
Ukaja kushika mguu wangu.
Nikaja mwezi wa kwanza nikasema, nilipewa gazeti nikawa nalifunga tumboni ndo asubuhi naenda kusoma.
Ukaja kugusa mguu wangu.
Nikaja nikashika mguu wako, naomba unisamee.
Nimekusamehe.
Angalau nikapate kunya. Mtume, leo mimi nimepona ulivyoanza kuhubiri. Nikasikia tumbo linaniuma mpaka huku nasikia uchungu. Nimesikia damu mpaka sasa hivi nina damu.
Damu.
Mimi nimepona jamani.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nimepona.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siendi choo.
Uendi choo kivipi?
Nilikuwa hata kama nakula hata siku 5 sinywi. Nilikuja nikaja
Hata siku 5.
Haja kubwa nilikuwa sipati. Kuanzia 2019.
Leo umeona nini?
Leo nimesikia tumbo linaniuma mpaka kwenye moyo ulikuwa nauma na kunywa mkojo wangu. Lakini leo nimesikia tumbo linaniuma, nasikia uchungu, nikasikia damu zinamwagika. Mpaka sasa hivi niko nazo.
Kwani ulikuwa huoni damu? Ulikuwa huoni damu?
Damu nilikuwa nakuja, lakini nilikuwa nasikia tumbo linaniuma, nimesikia uchungu.
Mungu amekufa.
Asante.
Maisha ya watu Yesu amekuja kuyaweka huru. Nini? Umepona. Nenda pale. Popote pale ulipo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Nyinyi wote nenda mkakae tayari. Tayari nimemshukuru Mungu. Inueni mikono juu. Pokea baraka, mmepokea uzima. Nenda mkamtukuze Mungu. Watu wote inua simu yako juu na usimame. Huyo nini hapo? Mwachie. Weka, leta maji. Unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Huyu sisi
Mnafanya nini?
Wote wanasumbua. Wamezaliwa wengi. Wamezaliwa wengi, kimama chao kidogo dogo. Kimama chao kidogo dogo. Alafu kinalika kina watoto wengi.
Sasa unafanya nini kwenye mwili wake?
Tunataka tumtoe kafara.
Kwa nini?
Ili kwa sababu mamake analinga kimama chao.
Leo mmekwisha.
Subiri.
1, 2, 3. Out. 1, 2, 3. Achia maisha yake. Fungua. Achia maisha yake. Haraka. Haraka kinywa chake. Achia maisha yake. Mara moja. Funga kinywa. Toka. Inua simu yako juu.
Lift up your phone, please.
Simama.
And please stand up.
Simama.
Please stand up.
Simama, simama.
Please stand up.
Inua tu simu yako.
Just lift up your phone.
Wewe umetapika hii. Umepona? Omba mafuta.
Nimepona sasa hivi.
Inua simu yako. Sema asante Yesu kwa sababu nuru yangu itang'aa.
Say thank you, Jesus, for my light will shine.
Kuanzia sasa maisha yangu yatang'aa.
From now, my life will shine.
Nitainuka na kuangaza.
I will arise and shine.
Familia yangu itang'aa.
My family will shine.
Uchumi wangu utang'aa.
My economy will shine.
Kila mahali nitakapokuwa, niko juu, siko chini.
Everywhere I'll be, I'm at the top and not below.
Na nyota yangu itang'aa.
And my star will shine.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
Inua juu kwanza, tamka maneno kadhaa.
Lift it up and speak few words.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa kuwa Mungu, tunaamini Bwana.